Leo kwenye kipindi cha mapito nimeona niwaletee kijana ambaye sasa hivi ana umri wa miaka 39 akielekea miaka 40, ambaye ni mfanyabiashara. Ameanza haso zake za biashara akiwa na miaka 18 na mpaka sasa hivi bado amesimama vizuri tu. Sasa atatueleza kama kijana haso zake za mpaka kufika hapa zilianzia wapi. Mimi naitwa Zalia Mwadamu. Karibu Tesha.
Asante. Kwa majina naitwa Nemes Tesha au Ibungu. Nadhani mkisikia jina Ibungu watu wengi wananifahamu kulingana na kazi zangu na asu zangu za hapa na pale. Kama alivyosema kwamba nilianza biashara nikiwa na miaka 18. Nilianza biashara ndogo ndogo, tulianza biashara ya kuuza maji kwenye mikokoteni. Nadhani kwa ambao waliishi au ambao wananifahamu kutokea Arusha, tulikuwa tunauza maji kwenye mkokoteni dumu moja shilingi 50 kwa kipindi kile. Walau Mungu alikuwa anajalia unapata chochote kitu kile ambacho unaona kinafaa, kwa sababu kuiba dhambi. Kile unachoona kinakufaa ukipata shilingi 3000, 4000 ndo halali yako. Kutokea hapo tukapata mfadhili ambaye alileta mjini. Nakumbuka tulikuwa watu kama watatu wanne, alileta mjini. Nakumbuka ilikuwa mwaka 2001. 2001 tulifika Dar es Salaam, tulifikia mtaa unaitwa Lumumba na Mkunguni Kariakoo. Alitupa ajira kwenye duka la vipodozi. Kidogo mnavyoniona nauza pombe au nauza kazi zangu ni za baa, lakini pia na experience kubwa sana kwenye swala la vipodozi. Nilifanya ile kazi zaidi ya miaka 16. Nilifanya mpaka 2016. Tokea 2016 nikaacha kuajiriwa, nikawa nimejitenga pembeni. Ndo nikaanza kazi zangu za kuuza vinywaji mpaka hapa nilipo sasa hivi.
Sawa, kwa mtazamaji anayeangalia Global TV Online anatamani kufahamu wewe ni kijana ambaye umetokea familia aina gani?
Kiujumla familia yangu ni familia ya kawaida, familia ile ambayo unajua hamna mtu ambaye anapenda kusema kwamba nimetoka familia ya kimaskini au nimetoka familia ya kitajiri. Lakini je, unasema nimetoka familia ya kitajiri, anayekufahamu maisha yako nyuma anakuchukuliaje? Sometimes uongo uongo pia sio mzuri, lakini nimetoka familia fulani hivi ambayo ni ya kawaida sana, familia ambayo wazazi wangu wako kijijini. Hamna mzazi ambaye yuko mjini labda useme huyu ndo alinifanya hivi. Hapana, wazazi wangu wengi wako kijijini, na Mungu ni mwema, wapo wote, baba na mama wote wako hai mpaka leo hii, na tunaendelea na mishemishe zetu kama kawaida. Ikiwa na shilingi 2000 namtumia mama, mama na anakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu, basi hivyo tunafanikiwa.
Sawa, umesema mwaka 2016 ndio ulianza biashara zako kama mwenyewe binafsi. Ulianza kwa kufungua baa?
Tulianza biashara ya baa kwa ushirikiano na kati ya ndugu yangu mmoja hivi, maeneo ya Tip Top. Bado mimi nikiwa kwenye biashara kwenye kule sehemu ambayo nilikuwa nimeajiriwa. Lakini baada ya hapo kuona kumbe ninaweza kufanya mimi mwenyewe, niliamua kutoka lile eneo ambalo nilikuwa tunafanya partner na kuamua kufungua mwenyewe. Na baa yangu ya baada ya kutoka kwenye biashara ya partner, baa yangu ya kwanza kabisa ni Ibungu hii ya Mabibo.
Mimi na swali la kizushi natamani kukuuliza, kwa nini vijana wengi wa Kichaga wana uwezo wa kutoka kwenye kuajiriwa mpaka kuwa na ajira zao wenyewe?
Mara nyingi ni kupambana, kwa sababu unapambana na pia uthubutu. Kwa sababu hamna, sidhani kama hata wewe mwenyewe sidhani kama unapenda sana swala la kuajiriwa. Unajua ile kuamka asubuhi na kuanza kuambiwa saa 12 nitakuwa niwe nifika Kariakoo. Alafu Kariakoo nitoke saa 4 nije nilale au nifanye mambo mengine madogo madogo saa 5 nilale, alafu saa 12 tena Kariakoo. Lakini sasa hivi na muda wangu wa kuamka. Nikaamua kila siku naamka saa 4 au saa 2, lakini mambo vitu vyangu vinaenda sawa sawa. Sisi tuna, yani kwa ujumla, narudi tena mle, si, vijana wengi walioko, ndio maana wengine wanasoma kwa ajili ya elimu. Unaweza kusoma pia elimu ikawa isikupeleke kule unakotaka wewe. Sisi Wachaga tuna uthubutu sana. Hilo yani asikudanganye mtu, Wachaga wengi wana uthubutu. Ndio maana mpaka leo hii kuna mtu anatoa tangazo lolote unasikia nenda kwenye duka la Mangi.
Ingawa kwa kipindi hichi pia mtu anaweza kuambia Mchaga si mbaili, lakini pia Mchaga ana ubaili. Ubaili ndo ule mwanzo kwa kuweza kusave. Yaani ukishaitwa mbaili ujue una save pesa. Huwezi kuwa una save pesa ukawa sio mbaili. Lazima usave pesa ili uwe mbaili.
Umesema kwamba vijana wa Kichaga wana uthubutu ndio maana wanaweza, lakini baada ya kupata pia wanakuwaga wanajisahau. Kwa sababu mimi nafahamu ukiwa kama wewe sasa hivi Tesha, sio Tesha yule wakati ukiwa na miaka 18. Sasa hivi wewe ni tajiri. Kwa maana hiyo lazima utakuwa na watu wanakuzunguka, wanakuja hapa, wanapata vitu bure, wanakunywa bure. Mjini tunaita chawa, wao unao?
Ndio. Chawa wapo. Chawa wakosekanagi.
Una chawa wangapi?
Kuna chawa mmoja mkubwa sana anaitwa Mage Biriani. Akinisikia atanipiga sana. Anaitwa Mage Biriani.
Huyu chawa wako ana faida gani kwako wewe?
Faida zinakuwepo nyingi. La kwanza, nadhani biashara nyingi, hata kina Vunja Bei, wana watu wanakaa nao kwa sababu ya maslahi, lakini wale wanaokaa na Vunja Bei nao wana maslahi kwa Vunja Bei, sio? Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna anayependa kukaa na Ibungu apate kitu kwa Ibungu, lakini kuna ambaye napenda kukaa naye nipate kitu kwake. Nadhani si umeelewa mpaka hapo. Kuna watu unaweza kukaa naye lakini akawa hawezi kukuunganisha kwenye biashara yoyote ile. Lakini naweza nikasema labda nakaa mfano na mtu kama yule Mage. Anza ni kwanza ana uwezo wa kuhamasisha. Asilimia kubwa napenda kwa sababu anahamasisha. Lakini kama utakuja kukaa tu na mimi ili uni nani mimi, hapana. Mara nyingi napenda sana kuwakimbia watu wa design hiyo.
Ukiwa kama kijana ambaye una miaka 39, una mtu ambaye labda yuko nyumbani ana miaka 39 kama wewe, hajui afanye nini ili aweze kuwa na yeye na maisha mazuri, ndoto zake atazitimizaje kama za kwako?
La kwanza kabisa lazima ushikwe mkono. Isije kawa ukishikwa mkono basi wewe ni unatamani tena ukate hata ule mkono. Kuna mtu mwingine unamshika mkono lakini anatamani akunyang'anye hata vyote ulivyo navyo. Kijana ambaye yuko na umri kama wa kwangu au anayechipukia au yeyote yule, ni mifano midogo tu. Hata mimi mwenyewe napenda sana kumsaidia mtu wa design hiyo, kwa sababu najua endapo akifanikiwa ni mimi nimefanikiwa. Kijana achangamke, kijana usikae. Kijana usilaumu serikali. Serikali haiwezi kuletea pesa nyumbani hata siku moja. Wewe mwenyewe ndio utakaye pata kulingana na kile ambacho unataka kukifanya. Alafu jipe matumaini, usiwe mkata tamaa. Kama unataka kubeba soda na kuuza kwenye vichochoro fulani, wewe uza. Usimuibie tu mtu. Alafu chunga sana kitu kinaitwa uaminifu. Basi.
Umesema kwamba vijana wakitaka, masakata mengi sana yanatokea kwamba unakuta kuna vijana wanashikwa mkono na watu matajiri na watu wenye wadhifa ambao wanaweza akamsaidia mtu ili atoke, lakini akishatoka yeye anakuwa anavimba sasa, anamuona yule alomsaidia sio kitu. Wewe unaichukuliaje hii?
Ndio maana mimi mara nyingi kwangu mimi huwaga na tabia sana ya kumuondosha mtu kama huyo kwenye maisha yangu. Kwa sababu kama umenisikia nimesema kwamba watu kama hao ni wale ambao wanatamani kufanikiwa alafu wakuondoe na wewe kwenye ule mfumo ambao uko. Umeona? Ambapo nikisema hivyo namaanisha kwamba nitumie kauli gani ambayo ni rahisi. Kuna watu ambao wanafanikiwa, mwisho wa siku hata kama wewe ukija kuteleza bahati mbaya hawezi kukusaidia tena wewe ambao ulimfanikisha yeye.
Kupitia biashara yako hii unayofanya, unajiconnect vipi na jamii?
La kwanza, biashara ni ngumu kwa sababu changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi, lakini kujiconnect na jamii tunajiconnect kwa njia nyingi. Sometimes kutoa sadaka kwenye vituo vya watoto yatima, kusaidia sometimes madarasa. Unasikia kuna darasa zinajengwa sehemu fulani, unaenda hapo hata kama hujaitwa, unaenda unatoa simenti mifuko 10. Ile ni moja ya kujiconnect kwenye jamii. Kuishi vizuri na majirani ni moja pia kujiconnect na jamii. Umesikia kuna kitu fulani kina au kituo hata cha polisi kinatakiwa kikatengenezwe au kifanywe nini au gari yani ndo design kama hiyo ndo tunajiconnect na jamii kwa design hiyo.
Tuongelee sakata la wamachinga. Ukiwa kama kijana, nafikiri lazima utakuwa na ndugu zako, marafiki zako ambao wao pia walikuwa ni wamachinga wale wanaopanga vitu barabarani. Una neno gani la kuwaambia la kuwatia moyo?
Cha kwanza nadhani machinga Ndugu zangu, ni marafiki zangu pia, na pia ni wateja wangu, niwape pole sana kwenye swala hili la sakata la ubomoaji. Pili, kwanza wasife moyo, kwa sababu pale walipokuwa wamefikia ni pakubwa, ingawa wanarudishwa nyuma. Nadhani kuna vikao na bado kuna nani zinaendelea. Endapo wakiendelea wasikize kwanza viongozi wao zaidi wanachowaambia ni nini. Alafu baada ya hapo nadhani yatakaa sawa, kwa sababu huwezi pia kupingana na serikali. Watoto wanne.
Wote unawasomesha kupitia kazi hii unayoifanya.
Kazi hii ninayoifanya ndio ambayo nasomeshea watoto wangu.
Ilishawahi kutokea hasara labda hadi ikakufanya labda ukate tamaa?
Ndio, ishanitokea mpaka ikafikia hatua pia nikakosa hata hela ya kulipa ada ya watoto. Lakini upambanaji na ile kukomaa na pia kupewa moyo na mke wangu. Kila siku kuambia baba, usikate tamaa, ipo siku. Usikate tamaa, pambana. Unajua ukitoka nyumbani hata mke wako asipokuambia kazi njema, sometimes kwangu mimi roho inaniumaga. Kwa hiyo hata kama yuko jikoni naenda kumfuata, naambia mama, mimi naenda kazini. Akitika tu haya namwangalia. Akisema kazi njema nasema hapa sawa, nikienda nitapata. Kwangu mimi naona bado ni yale yale kwangu mimi, kwa sababu cha kwanza hatukuwahi kujengeana tabia ya kutoka labda ile sehemu za starehe kubwa afu baadaye nikaja nikashindwa, au nikawa simpeleki sehemu za starehe kubwa afu sasa hivi nikaanza kumpeleka, kwa sababu pia kuna kesho na kesho kutwa tutapenda kwenda hizo sehemu zote. Utachukua watoto utapeleka sehemu za gharama sana, afu baadaye utakosa. Fikiria, je, kama akili yake ishamtuma kwenda kule itakuwaje? Kwa hiyo cha kwanza, afu kingine ninachojivunia pia, mke wangu mimi amenipita umri. Mke wangu amenipita miaka 4. Kwa hiyo ni mshauri mkubwa sana kwangu. Kwanza mke wangu hapendi nitumie hela rafu. Hata nikijisahau nikienda na bili nyumbani akiisoma ananimind, kwa nini tunapoteza pesa? Kwa hiyo lazima niseme kwamba asilimia 99 ya mafanikio yangu mwanamke yuko nyuma. Kwa sasa najishughulisha zaidi na uuzaji wa vinywaji. Kwenye baa yangu hii hapa Mabibo. Kuna baa yangu pia ipo Kimara, Korogwe pale. Pia kuna Liquor Store ipo Ubungo Kibangu. Pia tuna supply au kulisha vinywaji kwenye kumbi za harusi, kwenye vipaimara, kwenye shughuli yoyote ya kwako ambayo unaona inafaa mimi kukuletea wewe vinywaji. Muda wowote, saa yoyote nakuletea na kuhudumia vizuri kabisa. Na vijana wako sharp sana kwa ajili ya hiyo kitu, na kwa bei ambayo ni nzuri kabisa, ambayo haiwezi kukuumiza wewe na mimi itanipa kipato.
Kupitia historia ya Tesha, najua itatubadilisha vijana wengi sana ambao tupo nyumbani. Vijana wengi tumekuwa na wingu la kusema kwamba maisha ni magumu wakati hatupambani. Kikubwa ambacho tumejifunza na nafikiri atakayeangalia atajifunza kupitia Tesha, yeye alipambana tokea akiwa na miaka 18 mpaka sasa hivi na miaka 39, huku akiwa na mke wake wakipambana pamoja kwenye kutafuta maisha. Lakini kijana Tesha ameweza kutoa ajira kwa vijana ambao nao waweze kujikimu kimaisha kama yeye alivyo katika maisha yake. Hii ni Global TV Online. Mimi naitwa Zaliam Adam, nyuma ya kamera ninaye Amos.